Kuondoa dhulma kama hizo.
Mm.
Kwa hivyo utaona wengi watasema mwanamke akirithi haya mali yametoka kwa babake kwa mfano, ama kaka yake, ataolewa atakwenda na hayo mali, wanasema yamepotea. Kwa nini hayo yamepotea? Na ndio hapa pia utaona ni kama kuwa yule mwanamke akiolewa ni kama sasa ametoka kwenye hii familia, hayuko tena.
Mm.
Alafu angalia, watu wanaona kama sheria za kizungu ndio sheria ambazo zinaonyesha ustaarabu zaidi, lakini angalia dhulma iliyoko ndani ya hiyo sheria. Mwanamke akiolewa, tuseme jina lake kwa mfano ni Aisha Ibrahim,
Mm.
anakwenda kuolewa na Abubakar, jina linabadilika sasa, anaitwa Aisha Abubakar. Ni kama kuwa sasa amekuwa ni mtoto wa Abubakar.
Mhm.
Haya, kesho akiachwa na Abubakar akaolewa na Shuaib, itabidi abadilishe tena.
Mhm.
Angalia, lakini katika Uislamu mwanamke ni mtoto wa baba yake akiwa ameolewa na hajaolewa ni mtoto wa baba yake.
Mhm.
Sasa sheria ya Kiislamu inampa mwanamke huyu haki ya kurithi. Anarithi akiwa mama, anarithi kutoka kwa watoto wake.
Ndio.
Akiwa dada anarithi kutoka kwa kaka zake au kwa dada zake wengine, na anarithi kutoka kwa babake.
Mhm.
Na akiwa mke atarithi kutoka kwa mume wake, kutoka kwa babake, kutoka kwa ndugu zake, ikiwa masharti yametimia.
Mhm.
Kwa hivyo tukiangalia kwa ujumla, sheria ya Kiislamu imekuja kumuinua mwanamke.
Okay. Kweli kabisa.
Tatizo linakuja kutokea wapi? Utekelezaji. Tunapofika katika utekelezaji, hapo ndio dhulma inakuja kutokea. Tuko katika jahilia kama ile ile jahilia waliokuwa nao Waarabu kabla ya kuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
So unasikia huyu anasema nini?
Mhm.
Kaka yake amekufa, amemwacha mke na mtoto, kisha anasema huyu hawezi kupanda farasi na huyu binti yake hawezi kupanda farasi, tukivamia hawezi kutetea kabila, hawezi kurithi. Angalia argument yao ilikuwa ni hivyo. Mwenyezi Mungu akateremsha aya itasomwa mpaka siku ya Kiyama, inampa mwanamke haki ya kurithi. Na ndio nataka hiyo aya tuiangalie vizuri, kisha tufungue simu zetu muda uliobaki. Aya ni aya ya 9 katika Suratu Nisa, au ni aya ya 7.
Haya sana.
Aya ya 7 katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. Ameanza na wanaume, kuwa wanaume wana fungu au sehemu katika wanaoyaacha wazazi na jamaa waliokaribia. Kwa hivyo hapo tumepata haki ya mwanamume kutoka kwa nani? Kutoka kwa wazazi wake au jamaa.
Mhm.
Masharti yakitimia, mwanamume ana fungu hapo. Haya, aya haikukomea hapo, imeendelea sasa kuja kuwatoa watu taka kuhusu mwanamke.
Naam.
Mwenyezi Mungu hapo anaendelea kwa kusema walinisai nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. Aya sehemu ya kwanza mwanamume, maneno ni yale yale. Sikiza maneno ya kwanza, lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, inaishia hapo mwanamume.
Mhm.
Mwanamume ana fungu katika mali anayoyaacha wazazi, wanayoyaacha wazazi na watu wa karibu. Kisha inaendelea walinisai nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, maneno ni yale yale.
Mm.
Kama vile mwanamume ana haki kurithi jamaa zake, na mwanamke pia ana haki kurithi.
Mwanamke.
Mimma qalla minhu au kathur, kiwe ni kidogo ama ni kingi. Mseme hiki ni kidogo bwana, acha apewe wanaume peke yao. Hiki ni kidogo wanawake peke yao. No, yale mali yawe ni mengi au ni kidogo, ni machache, mwanamume ana fungu lake na mwanamke ana fungu lake. Kisha Mwenyezi Mungu hapa kutuonyesha kuwa hapa hakuna negotiations. Nasiban mafrudha, sema haya mafungu yamefaradhishwa. Ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amesema hii ni ya mwanamke imefaradhishwa, we have no options, lazima tumpe hilo fungu. Kama imethubutu Fungu lake ni kadha, robo au thumun au nusu au thuluthi, lazima apewe hiyo.
Afwan ustadh.
Naam.
Na yani najikaza sana nisikuulize swali.
Usijikaze wewe, uliza tu ndio wasikilizaji waweze kuelewa.
Ni vizuri umeweka aya hii Suratul Nisa aya 7 kwa sababu umesema wal akrabun, wale walioko karibu.
Naam.
Hao walioko karibu ni kina nani?
Very good.
Mhm.
Kwanza wazazi wanaeleweka.
Ndio.
Wazazi ni baba na mama. Kwa hivyo mwanamke kama vile mwanamume ana haki ya kumrithi baba yake na mama yake.
Mm.
Hao ni wazazi wanajulikana.
Okay.
Tuje sasa al-aqrabun. Mbali na kurithi baba na mama, anaweza kumrithi mjomba, anaweza kumrithi nyanya pia, anaweza kumrithi shangazi, anaweza kumrithi babu, masharti yakitimia.
Mm. Mhm. Okay.
Mfano, baba alikufa kitambo tuseme,
Mhm.
okay?
Mhm.
Kisha ameacha nyanya na babu wako, okay?
Ndio.
Kisha nyanya na babu wafe, hawana watoto, wana wajukuu tu, na baadhi yao wajukuu ni wanawake. Wale wanawake watarithi ama watarithi?
Watarithi.
Watarithi.
Mhm.
Haya, mjomba amekufa, hana watoto, hana jamaa zake wengine isipokuwa msichana, atarithi ama hatorithi?
Watarithi.
Basi kwa hivyo atarithi kutoka kwa wazazi na wengine wa karibu, lakini lazima tujue masharti yakitimia.
Okay.
Hii yote lazima tuisome tukifahamu kuwa hili fungu Abubakar, huyu mwenye kurithi atalipata ikiwa masharti yatatimia.
Mm. Mm.
Masharti yasipotimia hatorithi. Unaona, tuchukulie kwa mfano, mimi dada yangu ana haki ya kunirithi nikifa. Unaona, mimi si mzazi wake, lakini mimi ni jamaa yake.
Mm. Mhm.
Je, anaweza kunirithi? Naam. Wakati gani? Kwa mfano, mimi nimekufa, sina baba, sina mama, nina watoto wa kike peke yao.
Mhm.
Ndugu zangu watanirithi wa kike na wa kiume, lakini nikiwa na mtoto wa kiume hawatonirithi. Na tutakuja kuona hapa mwisho anaitwa kalala.
Mm.
Nimeona kwa Kiswahili ameitwa mkiwa.
Mm.
Mkiwa ni mtu ambaye amekufa, hana kizazi na hana wazazi, anaitwa kalala.
Mhm.
Yaani babake hayuko, ashakufa, mamake ashakufa na hajazaa, hana watoto.
Hana watoto. Mm.
Huyu anaitwa kalala katika sheria ya Kiislamu.
Mhm.
Atarithiwa na nani? Tuangalie, lakini kuna dada yake tu pale, atarithi ama hatorithi?
Atarithi.
Kwa hivyo sheria ya Kiislamu imempa nafasi hiyo. Sijui kama limeeleweka hapo. Kwa hivyo usijikaze sana, ukisikia usijizuie zuie.
Vizuri kabisa. Ah, sawa.
Kwa hivyo hapa tumeambiwa wanaume wanalo fungu lao katika mali yaliyoachwa kurithiwa na wazazi wawili na jamaa walio karibu, na wanawake pia vile vile wasidhulumiwe.
Mhm.
Okay? Tuje sasa, sijui unataka tuanze na mwanamke mama au mwanamke mke au mwanamke binti, unataka tuanze na nani? Kwa sababu wote hawa wamepewa. Wacha nianze na huyu wa karibu zaidi, mke.
Mke. Mm.
Tuanze na mke. Je, mke anarithi mumewe ama harithi? Ama utasema wewe utarithi kwa babako huko, huku utarithi? Ama nao wale kule waseme hutorithi huku kwetu, wewe utaenda kurithi huko umeolewa, kwa sababu hiyo lugha inatumika.
Mm. Mhm.
Asipewe mali hapa, atakwenda kurithi huko. Hakuna kitu kama hicho. Atarithi hapa kwa mumewe na kule kwa babake pia atarithi, masharti yakitimia.
Mhm. Ndio.
Na hapa tukija kufikia mwisho hapa, wale ambao huwa wanajaribu kuonyesha dhulma juu ya mwanamke katika Uislamu masala ya urithi watashangaa. Na nakumbuka kuna siku Sheikh Mubarak Awais alieleza vizuri sana, akasema ukichunguza, ukiangalia kwa makini sheria ya Kiislamu kuhusu urithi, mwanamke ameinuliwa hadhi yake sana katika urithi wa Kiislamu.
Mm.
Na tutakuja kuchambua moja moja. Nataka leo tuanze tuna mwanamke mke akiwa ni mke.
Ndio.
Okay?
Mhm.
Sasa mume amekufa, mke anarithi kitu gani? Na hapa ndio dhulma nyingi hutokea. Huyu alikuja tu hapa, kwa nini aje achukue mali yetu hapa? Ama sivyo?
Mm.
Yes, watu huzungumza hivyo. Okay? Sasa tusiandike kwa mate na wino upo. Abubakar, si maneno ya Mwenyezi Mungu ndiyo yanatuongoza hapa.
Kweli. Na amekauka.
Mwanamke mke anarithi nini? Aya ya 12 Suratul Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na mwanamume, anasema walakum nisfu ma taraka azwajukum, na nyinyi wanaume walichokiacha wake zenu mna nusu ya mali yao. Kwa Kwa hivyo tunaona hapa mwanamume akifiliwa na mkewe, nusu ya mali ya mkewe atapewa mume, lakini bado kuna masharti hapa, huenda ikapungua, hilo fungu linaweza likapungua. Ndio nasema sheria ya urithi ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wazi kabisa, na ikaitwa nusu ya ilmu hii ya urithi. Haya, hapo tumeambiwa kuwa ana nusu katika mali aliyoacha mkewe, lakini kwa sharti illam yakun lahunna walad, ikiwa hana mtoto. Si mbaba yule mume, mke yule, ikiwa hana watoto, amefariki na ni yeye peke yake, hana mtoto, iwe ni mtoto wa huyu mume au wa mume mwingine, bora asiwe na mtoto, utapata nusu.
Nimekuelewa. Kwa hivyo kama ana mme, huyu mwanamke amefariki, inamaanisha kwamba wa kuangaliwa kwanza ni mtoto wake.
Ehe, naam, naam, wa yule mwanamke aliyekufa.
Ehe.
Naam. Kama sasa ana mtoto, tujue sasa fungu la mume litapungua.
Pungua.
Kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto fungu lake lisiharibike. Kwa hivyo ikiwa amekufa na hana mtoto, fungu lake linakwenda juu. Kwa hivyo mwanamume hapa, kulingana na hii aya, atarithi nusu ya mali ya mkewe ikiwa yule mke hana mtoto.
Mtoto.
Hatuangalii mtoto wa mume, mtoto wa mke
Oh, okay.
ni mtoto wa yule mama.
Ehe.
Yaani huyu mama amekufa, tuseme anaitwa Zainab. Huyu Zainab aliwahi kuzaa, ana mtoto? Ah, huyu hajawahi kuzaa ama alizaa lakini hana watoto, walikufa wote. Mume atarithi nusu ya mali yake, lakini ikithubutu tu ana mtoto, inapunguka ile ya mume, inakuwa robo sasa.
Lakini kama wana watoto.
Si, sasa amezaa na yule mume, si ni wake, si ni wa yule mama?
Ehe. Eh. Ndio.
Tunaangalia tumbo lake, waliotoka katika tumbo lake, iwe ni amezaa na huyu mume au mume mwingine.
Nimekuelewa.
Tunauliza huyu mwanamke aliyekufa huyu ana watoto? Hatuangalii baba zao, tunaangalia yeye ndio mama yao, kwa sababu anaweza kuwa aliolewa na zaidi ya mume mmoja, wote ni wanani?
Ndio.
Ni wake. Kwa hivyo hapa fungu la huyu mume linapungua.
Inapungua.
Wale watoto wawe ni wake wa yule mume au si wake, hatumwangalii yeye, tunaangalia yule mke aliyekufa, watoto, kizazi chake, watoto wake. Hapo fungu la mwanamke mwanamume litapungua. Angalia sheria ya Kiislamu inaangalia maslaha pande zote, okay? Lakini unaambia hapa fa in kana lahunna walad, ikiwa itathubutu kuwa huyu mke uliyemwacha ana mtoto hata kama ni mmoja, falakum rubu, fungu lenu limepungua, limekuwa ni robo. Sijui imeeleweka hapa.
Vizuri.
Mwanamke amekufa, ameacha mali, tutaangalia huyu mume atarithi kitu gani? Moja kwa moja nusu ikiwa hana mtoto yule mwanamke. Ikiwa yule mwanamke ana mtoto, tutarudi chini robo. Sasa huyu ni mwanamume, mwanamke ndio anarithiwa. Tuje sasa mwanamke kumrithi mumewe hapa, okay? Lakini hapa ni baada ya kutoa ule wasia na deni. Sasa tuje hapa, walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Na huyu mwanamke mumewe akifa, yeye ana robo. Wakati gani ana robo? Ikiwa huyu mume hana watoto. Sasa hatumwangalii yule mwanamke, tunaangalia yule mwenye kurithiwa. Fulani amekufa, Muhammad amekufa, Ibrahim amekufa, ana watoto ama hana watoto? Ana watoto. Fungu la mwanamke, kwanza tuseme hana watoto kabisa, imethubutu hana watoto, robo ya mali yake baada ya kutoa wasia na deni ni yake, robo. Lakini jamani, huyu Ibrahimu alikuwa na watoto bwana, ana watoto na wako hai watoto wake. Fungu la mwanamke hapo hapo linarudi chini, thumun, linakuwa nusu. Kwa hivyo mwanamke anarithi anapomrithi mke wake ama mwanamume anapomrithi mke wake anaweza kuwa na fungu mara mbili, anaweza kuwa na fungu la nusu au robo.
Au robo. Ndio.
Inaeleweka? Ni wakati gani anapata nusu
Vizuri. Wakati huyu mkewe hana mtoto.
mkewe? Very good. Wakati gani anapata robo?
Wakati mkewe sasa hana mtoto na imethibitishwa kwamba alikuwa na mtoto.
Ehe. Very good. Tuje sasa kwa mume ndio amekufa, mke anarithi. Mke atarithi fungu gani ikiwa mume hana mtoto?
Ikiwa mume hana mtoto, mke atachukua robo.
Naam. Very good.
Ndio.
Na ikithubutu mume ana watoto ama ana mtoto, 1/8, thumun moja.
Atachukua ni thumun.
Sasa ukiangalia hapa inakuja kukubaliana na ile aya inayosema lidhakari mithlu hadhi lunthayain, kuwa siku zote mwanamke anapochukua fungu, fungu lake siku zote litakuwa ni nusu ya fungu la mwanamume.
Okay.
Angalia, mwanamume alianzia na nusu na robo, na huku tumeanzia na robo tukaanzia na thumun.
Chukua robo. Thumun.
Ukiangalia nusu na robo, robo ni nusu, ni nusu ya nini? Unaona? Kwa sababu nusu ni robo mbili, ama sivyo? Tukija hapa robo itakuwa ni thumuni mbili, unaona? Kwa hivyo sheria ya Kiislamu inakwenda hivyo. Sasa hapa ndio watu wanakuja kusema kwa nini huyu mwanamke anadhulumiwa hapa?
Ameonewa. Ndio.
Sasa ndio utaona sheria ya Kiislamu huwezi kuchukua sehemu moja peke yake ukaitekeleza uache sehemu nyingine. Huwezi kusema mimi hapa katika urithi tu ndio naangalia, la, tutaangalia majukumu pia, kwa sababu haki na majukumu zinakwenda sambamba.
Ndio.
Mwenye majukumu mengi basi haki ni nyingi, mwenye majukumu madogo haki ni ndogo, lakini mwisho utakuta kuna uadilifu ndani yake. Hebu tuangalie majukumu makubwa yako juu ya nani? Ya mume. Mwanamume ndio ana majukumu. Mimi ninajua kuna ile sheria na tukija katika ile practical practice, unaona, katika practice kuna watu wengine hawatekelezi majukumu yao, unaona.
Ndio.
Lakini tukifuata sheria vile inavyotakikana, mwanamume ana majukumu mengi. Abubakar, uwe na mke wako na anafanya kazi, iwe mshahara wake kwa mfano ni 100,000, mshahara wako ni 20,000. Abubakar, ole wako, upende usipende, majukumu yote nyumbani ni yako, si yake.
Kweli.
Huwezi kusema lakini anafanya kazi. Kwanza ukienda unajua kuna jamaa mmoja alikuja kwa kadhi kesi, sema huyu bwana anisaidii, mimi ndo nalipa school fees peke yangu na pesa zake ameziwekea tu. Aliulizwa tu swali moja, ni wapi imeandikwa kuwa mshirikiane katika kutekeleza hayo majukumu, akitaka kwa mapenzi yake mwenyewe. Lakini Abubakar, utang'ang'ana na hizo 20,000 zako ulipe school fees. Kwanza kama ulikuwa hujamlipa mahari, atakwambia nataka mahari yangu nilipe. Akikunyonyeshea mtoto anaweza kukwambia kila siku nikinyonyesha naweka bill hapo utalipa.
Ah.
Naam, ala Abubakar uko hujui? Hata kunyonyesha akitaka utalipa.
Naam.
Naam, kukufanyia kazi nyumbani, si lugha mnatumia siku hizi mbochi. Yule si mbochi umemleta nyumbani, anaweza kutaka umlipe. Kwa hivyo kile wanachotufanyia, anagawana pesa na wewe, anakwambia lipa school fees, lipa bili ya taa nini, nitakulipia, nitakusaidia. Ni ihsan, sio jukumu lake. Majukumu yote ni juu yako, na ndio sababu fungu lako likawekwa juu zaidi. Kwa sababu ya nini? Uweze kutekeleza hayo majukumu. Sheria ya Kenya kuhusu ndoa ilipokuwa inabadilishwa, tukapata sheria mpya inaitwa The Marriage Act, nafikiri 2012. Kulikuwa na mambo hapo ndani yake, ilibidi tupigane mpaka Waislamu tukaambiwa no, basi nyinyi fuateni sheria yenu. Ilikuja swala la maintenance, nafaka. Ikaja ikasema sasa wanawake siku hizi wengine wana mapato hata kuliko waume zao. Kwa hivyo tunataka tuweke hapa nafaka, maintenance itakuwa ni jukumu la yule ambaye ana mapato makubwa kuliko mwenzake. Waislamu tulipoona ile tukasema hiyo ndoeni. Sisi kwetu sisi tunakataa. Sema we want to help you Muslim men, come on. Ambia hatutaki. So nilikuwa nafanya mzaha na imagine nimekosa kununuliwa nguo ya Idi na mke wangu, alafu nampeleka kotini, huyu amekosa kununulia kanzu ya Idi bwana. Unaona? Kwa sababu ana mshahara, nina payslip yake hii, anapata mshahara mkubwa kuniliko. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo wakasema tuondoeni hiyo. Ndio ukiangalia Marriage Act inasema katika masala ya familia, kwa wale ambao ni Waislamu, sheria ya Kiislamu ndio itakayofuatwa. Kwa sababu tuliwaambia mkibadilisha hii ya nafaka maintenance, itabidi mbadilishe ya urithi, na urithi haiwezi kubadilika, ni katika Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, itabaki hivyo hivyo.
Afwan ustadh.
Unajua umesema sheria ya Kiislamu linafuatwa.
No.
Tumeona kesi nyingi kwamba baada ya kuamuliwa Kadhi's Court imeamua, tunamwona mtu ameenda High Court.
No.
Sasa hapa mahakama inafanya nini?
Sasa hapa ndio kutojua, na kuna kesi mashuhuri na nilizungumzia hapa kuwa unaona mtu amekwenda kwa mahakama ya kadhi kisha hakuridhika na ule uamuzi, inapelekwa kule High Court.
Mhm. Mm.
Kwanza kukata rufaa, mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Okay.
Kadhi ni mwanadamu, huenda alikosea.
Mm. Mhm.
Tatizo langu ni kuwa rufaa inapopelekwa katika mahakama ya juu, sheria ya Kiislamu haifuatwi tena. Hapo ndio na tatizo, kwa sababu haiwezekani kule chini iwe tunafuata sheria ya Kiislamu ya urithi. Kadhi ameamua, okay, ni mwanadamu, labda amekosea, unakata rufaa, kisha sheria ya Kiislamu inawekwa kando. I have a problem with that. Kwa nini? Sawa, ni huko huko pia sheria ya Kiislamu ifuatwe. Tuseme labda alikosea huyo, la sivyo itakuwa ni mchezo tunafanya kusema kuwa Waislamu wamepewa uhuru katika masala ya ndoa na talaka na urithi kufuata sheria zao. Itakuwa ni mchezo, itakuwa tunachezewa shere. Kwa hivyo sawa, ni hivyo. Kwa hivyo tunaona hapa mwanamke kumrithi mumewe ana aina mbili ya urithi. Anaweza kupata robo ikiwa mume ana watoto, mume ana watoto, na anaweza kupata thumun ikiwa yule mume ana watoto.
Mhm. Ama
Sasa hapa tatizo lingine, mume ana zaidi ya mke mmoja na kila mke ana watoto, au kwa mfano alioa mke wa kwanza akazaa naye, yule mke akafa, mke wa pili akazaa naye, huyu wa tatu sasa ambaye amekufa akiwa naye hana watoto.
Ndio. Nilikuwa nataka.
Umenipata vizuri?
Mhm.
Kisha mume yule amekufa. Hebu tujaribu hapo, acha nikujaribu hapa. Turudi tena, mwanamume huyu alikuwa na wanawake kadhaa, lakini wakati wa kufa mjane wake yule anakaa eda yake, hana watoto.
Mhm.
Huyu mwanamke atarithi fungu gani? Itakuwa ni robo ama ni thumun?
Mimi ninavyoona atarithi thumun.
Kwa nini?
Kwa sababu wale wengine pia lazima wapate.
Naam, tunaangalia nani? Mume ana watoto ama hana watoto?
Mm.
Hatumwangalii yule mwanamke anayerithi, yule mke, tunamwangalia mume. Mume mwenye ndio aliyekufa, ndio mwenye mali. Ana watoto ama hana watoto? Ana watoto.
Kwa hivyo hatuangalii kama wanawake wengine ama
Sasa kama wanawake wengine wote ni thumun, wote wanashirikiana, wote watashirikiana katika thumun moja.
wote watapata thumun. Okay. Mhm.
Kwa mfano yule ambaye mume saizi akioa Muislamu, wake zake wajue bwana, thumun tunashirikiana, huyu mume wetu akifa thumun hii tunagawana.
Ndio.
Na ndio wengine husema sitaki ukewenza bwana, sitaki thumuni yangu kugawanya na mtu mwingine. Unaona? So hapo atarithi thumun kwa sababu mume ana watoto. Na unasikia hapa nimekupa mfano wa nini? Yule mjane aliyebaki, tuchukulie tu mfano, wale wake wengine walikufa wote, ama aliwapa talaka hawako, amebaki mke huyu mmoja na hajazaa, hana mtoto naye, lakini ni mke wake, si mke wake.
Okay. Mm. Ni mke wake.
Sasa wakati wa kurithi tutaangalia watoto wa huyu mume mwenye kurithiwa,
Kwa hivyo definitely atapata robo.
atapata thumun. Mwanamke atapata thumun kwa sababu mume ana watoto,
Oh, nimesikia kama umesema hana watoto. Naye.
mke ndio hana watoto.
Oh, okay. Lakini oh, mwanaume.
Huyu mke, baba ana watoto, mume ana watoto, mke ndio hana watoto.
Okay, sawa. Yeye atapata thumun. Mhm.
Tunaangalia yule mwenye kurithiwa, the person being inherited, mwenye mali amekufa, ana watoto ama hana watoto.
Mhm. Oh.
Ikiwa ni mume amekufa, mkewe atapata robo kama hana watoto, atapata thumun kama hana watoto.
Mhm. Ndio.
Lakini ikiwa ni mke amekufa, tunaangalia pia, hatuangalii sasa mume, tunaangalia yule mke. Kama hana watoto, mzee unapata nusu. Kama ana watoto, nusu yako inarudi chini inakuwa ni robo.
Oh, naam.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ametupangia hivyo, lakini ni baada ya kutoa deni. Kitu cha kwanza katika urithi, Abubakar, deni kwanza, kwa sababu huwezi kugawanya mali kama kuna deni ndani yake, kwa sababu ni haki ya watu wengine, sio haki ya yule aliyekufa. Kwa hivyo deni kwanza, lakini deni ambalo limethibitishwa na watu wamwogope Mwenyezi Mungu, sio kuja tu jamaa hayuko sasa unakuja kudai, tuambie ushahidi. Unaona? Na ndio uzuri wa kuandikiana.
Mm.
Ukiangalia katika Suratul Baqara, aya iliyo ndefu zaidi ni kuandikiana mambo ya deni, kwa sababu huleta mizozo mara nyingine. Baada ya hapo tunatoa wasia, na wasia tulisema ni lile fungu la thuluthi moja Isizidi thuluthi moja. Mtu anaweza kuhusia, nikifa fulani ambaye si mrithi wangu anaweza kupata kutoka kwenye mali yangu thuluthi moja. Na ukiangalia hapa sheria ya Kiislamu imeweka ile nafasi kwa sababu Mwenyezi Mungu anatujua. Unaweza kuwa na mtu wa karibu lakini si mrithi na unataka afaidike na yale mali.
Ndio.
Ndio tukapewa wasia na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema athuluth wa thuluth kathir, thuluthi moja tu na hiyo ni zaidi. Kwa nini? Kuwaacha watu wako, familia yako wakiwa katika hali nzuri ni bora kuliko kuwaacha wakiwa wananyoosha mikono kuombaomba.
Mhm. Mhm.
Imagine mtu alikufa akaacha mali, kisha mali yapewa watu wengine, wale jamaa za yule mtu aliyekuwa na mali wanabaki wakiombaomba. Unaona?
Unajua afu ustadhi, wakati mwingine inakuwa ni kwa sababu ya ile pengine ni mandugu hawakuwa wanaelewana, pengine ni mzazi alitoka kama tayari alishamwapiza mtoto wake, hawaelewani na vitu kama hivi.
Naam. Ehe. Sasa Abubakar hapa, hii mambo ya kusema alimwapiza, tutaangalia huyu kuna jambo amefanya ambalo linamtoa katika urithi, na kuna mambo mawili tu yanaweza kumtoa katika urithi.
Mhm.
Moja, ridda, atoke katika dini.
Okay.
Madamu ni mtoto wako umemzaa katika ndoa, atakurithi, labda atoke kwenye dini, kwa sababu la yarithu lkafir lmumin, mtu ambaye si Muislamu hawezi kumrithi Muislamu.
Mhm. Mhm.
Ya pili, awe ndiye aliyesababisha kifo cha baba yake, hatorithi. La yarithu lqatil, mwenye kuua hawezi kurithi. Na kaida, yani tunasema kuna mafunzo ya kimsingi ya sheria ya Kiislamu inasema man istajala fi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kukimbilia jambo kabla ya wakati wake adhabu yake ni kuzuiwa hilo hicho kitu asikipate.
Mhm.
Unamuona huyu Buda, si nyinyi mnatumia lugha ya Buda, huyu Buda haendi bwana, huyu haendi, wacha tumharakishe aende ndio turithi.
Mhm. Haendi. Mhm.
Ikijulikana tu mlimharakisha, haramu kurithi, hamwezi kurithi.
Mhm.
Sasa hii mambo ya kusema nilimwapiza, sijui hata nikifa usikaribie katika. Kwanza nilimsikia juzi Abu Muhammad akisema hapa jana kwenye Kikoto, anasema mambo ya kulani na nini, tuachaneni nayo.
Usikaribie karibia. Mhm.
Weza kumlani mtoto, kumbe ndio saa ya ijaba, unajibiwa wakati huo, unaona.
Mhm. Mhm.
Lakini madamu ni mtoto wako umemzaa katika ndoa, atakurithi upende usipende.
Ndio.
Nafikiri turudi tuchukue maoni, lakini hapo tumefafanua kuhusu urithi wa mke.
Mhm. Mhm.
Naam, jazakallahu khair.
Naweza taka clarification moja kabisa, kwa sababu kuna hivi sasa watu wengi wanasilimu, pengine baba amesilimu, watoto wake bado hawajasilimu. Hapa inakuwaje? Kwa sababu si ati kwamba walititaji, wamezaliwa
Naam. Lakini kuna tofauti ya dini ama hakuna?
kunayo.
Basi tuangalie hapo tofauti ya dini.
Okay.
Sasa labda wale wanaweza kupewa lakini sio urithi.
Mm.
Wanapewa tu fungu, itachukulia ni kama ni wasia na nini, lakini hawawezi kumrithi baba yao.
Sasa atapeleka wapi mali?
Sasa hapa kama ni katika nchi ya Kiislamu, hapa itachukuliwa na public trustee.
Mhm. Naam. Ndio.
Unaona, itakuwa ni public trustee.
Mhm.
Ndio sababu tunasema ni vizuri watu kuandika wasia, kuweza kuelekeza mali unataka yafanywe nini na sheria ile ambayo unataka ifuatwe hapa.
Okay. Mhm.
Na maadamu wewe ni Muislamu, huo umeandika hujaandika, sheria ya Kiislamu ndio itakayofuatwa.
Naam.
Lakini pia tunaangalia pia ile maslaha ya familia inaweza kuangaliwa.
Mhm.
Lakini la yarithu al-kafir mu'min, hawezi kumrithi kafiri, hawezi kumrithi au mtu ambaye si Muislamu hawezi kumrithi Muislamu.
Mhm.
Sasa labda iwe ni kupewa tu, amepewa zawadi, lakini sio kurithi.
Ndio. Naam.
No.
Msikilizaji, nambari za simu ni 0727444454 ama 0738648881. Naona tumesalia dakika 5 hapa, kwa hivyo kama unahisi kwamba kuna swali lako ungependa lijibiwe, waweza kutuuliza papa hapa. Msikilizaji, tuko na Sheikh Lethome leo live, nafasi ya wewe kuweza kumuuliza maswali yako. Afu ustadh pia mwingine atauliza kwa mwanamke, mfano amepatiwa talaka ya kwanza alafu yule mume akafariki.
No. Yuko katika eda bado.
Naam.
Bado ni mke.
Bado ni mke.
Mwanamke, watu wengi hawajui, lakini mwanamke, mke anapokuwa katika eda ni mke.
Mhm.
Unaona, ni mke. Hata kwa mfano mume akimwingilia wakati ule, haiwezi kuandikwa kuwa amezini naye, hajazini naye.
Ndio, ndio.
Athari itakuwa tu ni ile nini, eda imevunjika, imeishia hapo, washarudiana.
Mhm. Mhm.
Unaona, ni mke.
Mhm.
Kwa hivyo wakati wa eda mwanamke hawezi kuposwa na mtu mwingine, bado ni mke wa huyu.
Naam. Mhm.
Mimba ikipatikana ule muda, ithubutu kuwa huyu ana mimba wakati huo, ni ya yule mume.
Mhm.
Ananasibishwa na yule mume, kwa hivyo bado yuko chini ya yule mume, na ndio sababu utaona wakati wa eda mwanamke hafai kutoka katika ile nyumba.
Mhm.
Wengine hufanya fujo, ntoe, unafikiri kwetu kile kitanda nilikuwa nalalia sijui kimevunjwa ama nini, unafikiri sina kwetu, naenda kwetu leo leo. Makosa. Unafaa kukaa pale tohara ama hedhi ngapi? Tatu.
Tatu.
Na wakati ule uko pale, nani anakuangalia mahitaji yako yote? Yule mume,
Mhm.
na bado ni mume wako mpaka eda itakapokwisha. Kwa hivyo hiyo hata ile ya nini, kwa mfano hata kama ni tuseme talaka ya kwanza ama ya pili, ndio hapo tutasema bado ni mke.
Mm.
Naam, ndio.
Bado ni mke. Haya. Naam, Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Niyo Abdallah Kabos.
Naam. Naam.
Hey, umefika kwa point kabisa.
Mhm.
Wangu alifanya namna hii.
Ndio.
Nilizaa na yeye watoto
Watoto ngapi?
sita.
Naam.
Hey, akatoka akaenda kwa mwanaume mwingine, saa hii iko na mimba. Sasa baba yake amesema huwezi kuzaa huko, lazima urudi kwa nani? Kwa huyo kwenye ulizaa watoto wengi.
Mm.
Hapo tutafanya aje?
Kwa hivyo
Baba yake amekataa, mama yake amekataa. Mimi niliambia mwachane na yeye aoleke huko, watoto wote wamekataa kabisa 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 kabisa.
haukumpa talaka.
Na bado.
Okay. Sawa, shukran.
Hata sioni hapa kama kuna masala ya urithi hapa.
Na hiyo ndio lile swali nilikuwa nataka kuuliza, kwa sababu unajua ndoa za kisasa watu wanakosana, wakishakosana mtu akienda anaenda akiendaga.
La, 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 la. Hapo ndio makosa.
Eh.
Unasikia, kwanza hajampa talaka, kisha ameenda kwa mume mwingine, amezaa na yule mume mwingine.
Mhm. Mhm.
Kwanza hapa hakuna ndoa kule ya pili, kule ameenda kazini, tasema amezini na mume mwingine, unaona. Sasa hapa hata aingiani na masala ya urithi kwa sababu bado yuko hapa. Lakini kwa mfano huyu mume akifa hivi sasa, yule mke atamrithi bado kwa sababu hajampa talaka.
Mhm.
Hajampa talaka, japo ameasi, amekwenda kufanya uchafu nje, amezaa na mwanamume, sisemi mume, amezaa na mwanamume mwingine, si mmeo huyo.
Mhm.
Yule mtoto si wa huyu bwana, lakini yule mke bado ni mkewe. Kwa hivyo ni mke ambaye ni rebel, naitwa nashiza, ametoka katika toa ya mumewe.
Mhm.
Lakini huyu bwana akifa saa hizi, Mwenyezi Mungu ape uhai mwingi, useme Sheikh alisema ni hivyo na nikawa la, kifo kitakuja wakati Mungu alipopanga.
Mhm. Mhm.
Huyu bwana akifa sasa hivi, yule mke anamrithi, ana thumuni yake pale, si amesema mwenyewe hajampa talaka.
Mhm. Kweli.
Na ndio muhimu mambo mengine tusipuuze.
Mhm.
Yaani wacha iwe waziwazi, mko katika ndoa ama hamko katika ndoa.
Mhm.
Kama umemwacha ijulikane rasmi nimempa, lakini tunaishi mbali mbali, hamjaachana ni mwaka mzima, hata miaka 10, maadamu hujampa talaka. Amezaa huko nje, hujampa talaka, bado ni mke wako.
Mhm.
Naam, ukifa anakurithi na yeye akifa unamrithi. Naam, na ndio uzuri hakuna mambo ya separation katika Uislamu.
Mhm. Naam.
It's either mko katika ndoa au talaka, na hiyo talaka tujue kama uko katika eda ama hakuna.
Mhm. Naam.
Ndio Uislamu umeweka mambo yote waziwazi.
Mhm.
Abubakar, swali lilikuwa si la urithi, lakini ndio hivyo.
Mhm. Tukimalizia malizia hapo, kwa sababu pia hivi sasa unapata kuna watu wengi ambao mtu ako na girlfriend huko nje, ana watoto na vitu kama hivi, hukumu yake inaingia vipi?
Sasa hapa tunasema mtoto mwenye kurithi ni mtoto ambaye amezaliwa katika ndoa sahihi ya Kiislamu.
Mhm. Mhm.
Huyu ndio anayerithi.
Naam.
Sasa ikiwa umezaa huko nje bila ya ndoa, yule mtoto anaweza kumrithi mama yake, atamrithi mama yake kule, lakini hawezi kukurithi wewe kama baba.
Mhm. Na ule mama atachukua urithi wake, ule pengine ambaye si mke, kwa hivyo pia naye hawezi.
Hapa labda utampa tu, si umesema si mke. Sasa hawezi kurithi, hawezi kurithi.
Na hapa ndo nilikuwa nauliza, kwa sababu hivi sasa
Sasa yule mwanamke huyo girlfriend huko nje harithi, hakuna fungu la girlfriend.
na hapo ustadhi ndo nilikuwa nataka kujua ufafanuzi, kwa sababu kuna nadhani ni sheria kwamba kama umekaa na mwanamke sijui miezi 6 ameshakuwa sasa, iwapo ataelekea katika mahakama akachukua ile mali itakuwaje?
Naam. Hiyo inaitwa cohabitation, eh?
Naam. Mm.
Na katika sheria ambazo tulizikataa sisi ni hicho kifungu.
Ndio. Ndio.
Kifungu kilikuwa kinasema watu wawili, mwanamume na mwanamke, wakiishi kwa hali ambayo
Mhm.
Inaweza kufahamika na wale wanaowaona labda majirani na watu wengine kuwa wao ni mke na mume, waishi miaka 2 ama zaidi.
Mhm.
Kuna kitu kinachoitwa the presumption. Sheria itachukulia kuwa kuna ndoa unless mtu mwingine aje na ushahidi kusema kulikuwa hakuna ndoa, lakini imeondolewa hiyo.
Okay.
Na si tulikataa tangu mwanzo, tukasema wacha kukaa miaka 2 hata 10, maadamu hakuna nikaa, hakuna ndoa hapa.
Umeolewa. Okay.
Unaona? Na ukiangalia masala ya kujulikana kama kuna ndoa ama hakuna ndoa ina athari kubwa sana katika urithi, katika nasaba, mambo mengi tu yanaingia ndani yake. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri kama mko katika ndoa ni ndoa, kama mmeachana ijulikane, kwa sababu kuna mwingine anasema mke wangu alienda miaka 3 sasa hatuko pamoja, bado ni mke wako.
Mhm. Mhm.
Na kuna wengine, wanawake wengine, kuna kesi nimefanya juzi juzi na watu mashuhuri tu hapa mjini, mke anasema mimi hatukai naye sasa miezi 6 bwana, hatukai naye, na mpaka alikuwa anaanza kuingia katika ndoa nyingine.
Mhm.
Kaambia usijaribu, wewe bado ni mke wake. Wakasema lakini si kuna kisa sijui cha Abubakar ama Umar radhiallahu anhu, alimkuta mwanamke siku moja akilalamika usiku kwa sababu mumewe alikuwa ametumwa kwenda vita nje.
Mm.
Alafu akaja akauliza binti yake, mwanamke aliolewa anaweza kukaa muda gani bila mkewe? Mume akasema miezi 4. Ikawa 4, akaamrisha baada ya kila miezi 3 warudi.
Mm.
Sasa watu wakachukulia kuwa automatically mkikaa mbalimbali miezi 3 ndoa imevunjika. Wacha 3, 30 bado haijaharibika ndoa. Ndoa iko pale pale, haki ziko pale pale. Lazima iwe kumetamkwa talaka. Hakuna, ndio nasema katika Uislamu hakuna separation. Hakuna tunakaa mbali mbali. La, ni mke si mke.
Mhm.
Si mke, ushampa talaka, sijampa, ni mke wako. Useme ni mke wangu, ni mke wangu, ulimpa talaka, nishampa talaka mke wangu. Yuko mbali lakini atakuwaje ni mke wangu hata akiwa wapi, madamu hujampa talaka bado ni mke wako. Unaona? Na ukifa atakurithi na yakifa utamrithi.
Ustadh, muda umeenda sana.
Naam, umeenda sana na Sheikh Baabad sasa atakuwa anasubiri nje.
Ehe. Kauli ya mwisho, najua kuna mengi ya kuweza kunena, naona simu inalia hapa lakini
Nasema hivi, sisi kama Waislamu Abubakar tunaitwa Waislamu kwa sababu ya kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tusiwe tunafuata sisi yale matamanio ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu ametuambia haikuwa kwa mu'min wa kike, wa kiume au wa kike, Mwenyezi Mungu anapoamua jambo fulani, sisi kuwa na khiari. Hatufai kuwa na khiari, tunafaa kujisalimisha. Hili la urithi tujisalimisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maslaha yetu hapa duniani na akhira yako katika kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye aliyetuumba na anatujua zaidi.
Mm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji, tuongeze zaidi, imekuwa ni Sheikh wetu Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ametengeza nafasi kuja hapa kuweza kutunufaisha kwa wenye anapiga simu hapa. Msikilizaji, muda umekatika, ni nafasi nyingine tena ambapo tutakuwa tunaingia katika kipindi kingine na Sheikh mwingine hapa ambapo tutakuwa tunaweza kunufaika katika kipindi cha Njia ya Kufaulu. Na kuomba usiondoke msikilizaji, wiki ijayo pia Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa na Sheikh wetu hapa ili tukazidi kunufaika katika kipindi hiki cha mirathi. Endelea kuwa nasi msikilizaji. Assalamu alaikum.